Mzozo kati ya serikali ya kaunti ya Mombasa na wafanyibiashara katika eneo la Pirates unazidi kutokota. Rashid, naarifiwa kwamba tunaungana na mwanahabari wetu Francis Mtalaki. Ana yapi ya kusema Mtalaki pengine?
Na bila shaka Francis Mtalaki ameweza kusimama tu katika sehemu ambapo wafanyabiashara wale wanafanya biashara zao. Kumbuka pale huwa wanategea sana watalii. Najua kwamba msimu ule wa Krismasi na mwaka mpya walivuna kuvuna. Hii wenyewe wanaita ni low season, lakini wanajua kwamba wakiweza kupewa kipaumbele na kuweza kusaidiwa na serikali ya kaunti wataweza kusaidika, lakini lalama zao ni kwamba vibanda vinabomolewa kila siku. Francis Mtalaki, wameamuaje kama wafanyabiashara wa eneo hilo la Pirates?
Naam, ni kweli kwamba baadhi ya lalama hizo kwamba vibanda viliweza kubomolewa na takriban wiki 3 zilizopita hapa palikuwa na purukushani, na jinsi unavyoona hapa nyuma yangu tu ni kwamba ndio kwa sasa wanajaribu kubambanya bambanya kuweza kujipa mahala ambapo wanapata mtaji wao, wanazidi kuona kwamba wanatafuta senti na waweze kujenga tena vibanda hivi. Lakini kando na hilo kumekuwepo na utata, kwani baadhi ya vyombo vyao muhimu wanazotumia kuweza kuendesha biashara zao, iwe ni viti, iwe ni zile floating tube ambalo kama wewe si huna ustadi mwingi wa kuweza kuogelea, basi utaweza kupatiwa kimoja hapa kwa shilingi 50 hivi na kuweza kuingia katika ufuo wa Bahari Hindi kuweza kuogelea na kuweza kujifurahisha tu kuhusiana na mandhari ya kaunti hii ya Mombasa. Na kutokana na hilo basi kumekuwa na utata mbalimbali kwa sasa. Pia unaweza kuona biashara haiko kubwa sana kutokana na msimu huu kwa sasa, kwani ni msimu wa low season na hawajaweza kupata wageni wengi. Lakini nikiwahusisha kwa mahojiano, nipo na bwana mmoja anakwenda kwa jina la Mombasa Raha, jina la utani, lakini songa karibu utaweza kutueleza jina lako kamili. Jina lako kamili, tueleze utata huu umeweza kuathiri vipi biashara zenu na mnataka nini?
Kwa majina yangu naitwa Anthony Mwasimbe Mwalekwa, mimi ni mwenyekiti wa Public Beach Renters. Kusema ukweli, utata huu kwanza kabisa nalaani kitendo kilichofanywa na askari wa kaunti ya Mombasa cha kuweza kuja na wahuni na visu na mapanga na spoke za baiskeli na kuja kuchomea wananchi ambao ni walipa ushuru kwao na tunalipa ushuru kwa serikali kuu kuja kuwachomea vitu vyao. Pili, serikali ilisema kwamba inatengeneza nafasi za kazi. Sisi ni watu ambao ni self employed, tumejitengenezea kazi sisi wenyewe. Swali nauliza, je, wakija wakifanyia watu hivi, si ni uhalifu wanaongeza huko? Ingine nilikuwa nasema hivi, kulingana na katiba inasema kwamba jambo lolote unataka kumfanyia mwananchi ni umuhusishe. Yale mapendekezo ya serikali, mapendekezo ya mwananchi, muangalie ni gani yenye uzito ili muweze kuboresha hapo mahali. Nikimalizia nasema ya kwamba tunasikia kwamba hapa kutakuja kutengenezwa ama kuwekwa vizuri kama vile Mama Ngina, kwa sababu tuko eneo la blue economy. Nilikuwa naomba hivi, serikali wahakikishe katiba imefuatiliwa, kwa sababu hatuelewi. Sisi tuko hapa, sisi ni walipa ushuru, tunalipa ushuru kwa county government, tunalipa ushuru kwa national government. Hata sijui kwa nini wanatuhangaisha hivi. Kwa hivyo tungeomba jambo lolote kama kabla halijafanywa tuweze kukaa chini, kwa sababu tumeona maeneo mengine kwamba watu wanaambiwa kuna tengenezwa, lakini baada ya kutengenezwa wale wafanyabiashara wa pale mahali sio wanaorudi, kuna leto wengine kutoka nje.
Umezungumzia swala la ulipaji kodi. Kama Mkenya halisi, tangu utata huu umeweza kutokea, mmeweza kulipa kodi?
Tangu utata huu umetokezea hatujaweza kulipa kodi kwa upande wa county, lakini katika national government kupitia TRA, kwa sababu katiba ya Kenya inatambua sisi kama beach operators license tunalipa. Hata niko na ingine nimeshikilia mkononi hapa, ile ambayo nimelipa kama hii ni ya mwaka huu, tunalipa ushuru, lakini upande wa county hatujalipa kwa sababu kumekuwa na utata kwa kitendo walichofanya na hawajaweza kufika kwa ground kuja kuchukua ile pesa ya kila siku.
Asante sana kwa muda wako bwana Mombasa Raha. Na mniweze kupata mmoja wa wafanyabiashara hapa pia, nitueleze unafanya biashara gani, wewe uliweza kuathirika kivipi?
Kwa majina mimi naitwa Bwana Yusefu Nyaga Kanyiva. Mimi ni mwenyekiti msimamizi wa Beach Operators wote na ni mfanya kazi katika eneo hili la bahari ya Jomo Kenyatta Public Beach. Kusema ule ukweli, kutokana na vitendo ambavyo viliweza kutokea mwezi wa Disemba mwaka uliopita, zimeweza kuathiri jamii katika saikolojia na katika hali ya kipato pia kimeshuka, na ikizingatiwa hawa ni wananchi ambao wanajiajiri na ambao wanapata lishe kutoka kwa kazi, lazima wafanye kazi ndio wapate lishe.
Kutokana na hilo, kumekuwa na utata wa ukosefu wa miundo msingi wa maisha katika jamii, kwa sababu kuna watu ambao watoto pia wamekosa kurudi shule, wengine wamefungua manyumba na hali pando inataharuki, kwa sababu kufikia mpaka saa hii hakuna mwafaka ambao tumeweza kupata wa kuweza kupatia wananchi kuwa na imani na serikali ya kaunti katika kufanya kazi yao. Pando watu wameishi kwa shuku na kutegeana na kuvisiana. Kwa hivyo ningeomba serikali kuu pia iweze kuingilia hii hali, na rais mwenyewe hatambue hii ndiyo eneo peke yake ambayo imekuwa gazetted katika Jamhuri ya Kenya kama mahali ya umma kujiburudisha. Kwa hivyo tungeomba pia kama jamii na wakilishi ambao ni wafika firimbi wakati hii eneo inajaribu kugrabiwa, haweze kuweka mikakati mwafaka wa kuhifadhi na kutunza hii eneo kwa vizazi vijavyo na kuboreshea wale ambao wanapategemea katika kitega uchumi cha kila siku.
Tuweze kuongea kuhusiana na suluhu ya sasa ambayo nyinyi na kaunti ya Mombasa mngependekeza nini kuweza kutatua utata huu? Manake ni utata kati yenu na serikali ya kaunti.
Kulingana na ule utata ambao umeweza kutokea kati ya sisi jamii na serikali ya kaunti, ile kitu ambayo tungeomba iingiliwe ni kwamba waweze kusimamishwa kuendesha shughuli yoyote mpaka vikao vitakavyofanyika vya mwafaka kamili wa kujua maslahi yetu kama jamii na serikali na wananchi kwa jumla, kwa sababu hapa ni mahali panategemewa na wananchi wote wa Jamhuri ya Kenya pamoja na wageni wanaotembelea katika fuo za bahari.
Asante sana. Naam, katika kuweza kuboresha biashara, ziko biashara nyingi tu, labda tuweza mami, unaweza tuonyeshe tu kidogo na utueleze majina yako, alafu wewe unafanya biashara gani na uliweza kuathirika kivipi?
Kwa majina yangu kamili naitwa Irene Nduta na mi ni mfanyibiashara wa maeneo haya ya Public Beach, nikiwa ninafanya kazi katika vibanda vya chakula, na tuliathirika pakubwa, maana wakati kulitokea vurumai na mzozo ambao ulikuwa mahali hapa, watu hawakuweza kuja kama vile wanavyokuja. Tunapata wateja wengi, hatukupata. Kwa hivyo biashara zetu ziliathirika, na wengine tumechukua loans ili tuweze kuboost biashara zetu. Hata viti tunakodisha pia hatukuweza kupata wateja kwa sababu ya ile shida ilitokezea hapa. Wateja walikataa kuja, hata wengine wateja wetu wakiwa kama Nairobi, maana sisi ni watu tuna dili na tourism wa ndani kwa ndani. Sasa walitupigia simu wakasema tumeona ile kitu imefanyika katika eneo ya Public Beach na hatuwezi kuja. Sasa wakawa sasa wamekatisha ile safari zao za kuja Mombasa, hawakuweza kuja kwa hii Christmas. Kwa hivyo tuliathirika pakubwa katika biashara zetu, na wengine hizi biashara tunafanya kwa msimu, kwa season. Sasa tumeweza kuchukua maroni ili tubusi biashara zetu wakati wa Christmas, ndio tuweze biashara iweze kuwa nzuri. Sasa hatukuweza kufanikiwa kwa sababu biashara ziliharibika. Kwa hivyo ndio tunaomba serikali iweze kuingilia kati ili iweze kutusaidia.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni semi tofauti tu kuhusiana na utata huu, na muhimu wanachoomba kwamba ni serikali ya kaunti ya Mombasa kuja hapa na waweze kukaa kwa meza na waweze kuainisha baadhi ya matatizo ambayo wanaona yanawatia hofu na pia kuathiri biashara zao za kila siku. Hapa wapo zaidi ya wafanyabiashara 2000 na wameweza kuathirika na utata huo. Kwako Mwanahamisi na Rashid.